Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine. Leo ni harakati yetu ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2023. Sisi tuna majukumu makubwa sana haswa Al-Huda. Kama unavyoona, hichi ni kiosheo cha maiti ambacho ndugu zetu wako milimani kwa muda mrefu sana wakiwa wanahitaji pia angalau na anapofariki mmoja wao apate stara nzuri ya kuweza kumwoshea, lakini tukawekeza nguvu za pamoja, fikra pamoja. Kama unavyoona pia tunataka kuianza safari yetu ya asubuhi hapa mpaka saa 2. Tutakuwa tumetoka hapa Bujumbura na tunaenda mbali kidogo province ya Bubanza, ambao tunawapelekea ndugu zetu Waislamu wa vijijini, na utaona mwenyewe kupitia video clip hii ni raha kwa mtu aliyetoa sadaka yake kwa kikubwa na kidogo, anaona tunakwenda nacho hicho. Lakini hapa tuna sanda, tumeona kwamba kama wanakosa kiosheo cha maiti basi tafsiri yake hata sanda watakuwa wamekosa. Kwa hiyo tumeenda na sanda, lakini pia tumechukua na uzi wa kushonea pia sanda, lakini pia tumechukua na shindano. Kadhalika hizi ni sabuni ambazo zinatumiwa kwa ajili ya maiti, talazwa hapa, inaoshwa pia. Na hii tunafanya kama kuwawekea wenzetu stara, na tunategemea kwa Mungu, pengine iko siku na sisi kwa namna moja wala nyingine Allah anaweza nasi akatuwekea stara katika maisha yetu. Nimepewa sadaka yenu kutoka katika kundi la Muzdalifa ambalo lipo South Africa, kama mlivyonikabidhi kwamba nichangie na nyinyi sadaka yenu kwa ajili ya kuwapelekea ndugu zenu ambao wako milimani, haswa hapo Bubanza. Sabuni hizi zitatumika nusu yake kwa ajili ya kumosha maiti, lakini kadhalika hizi hapa zitatumika kwa ajili ya hospitali, kwa sababu tukifika kule tutaingia mpaka hospitali, tutawaona wagonjwa pia, tutawafariji na kuonesha Uislamu kwa kama ni dini yenye mapenzi baina yetu. Pia tunao ndugu zetu ambao wako kule, ndugu zetu wa Muzdalifa, nina imani pia ujumbe huyo utakufikieni pia, na hili pia kama litaendelea kwenu, tutaendelea pia kuwajali ndugu zetu ambao wako milimani, haswa hususan wale ambao wako mahospitali. Ukichukua sabuni yenu hii hapa, namna itakavyotumika huko kwa kumosha maiti, pengine hapo Bubanza upafahamu, lakini kutumia sadaka yako ni kama unalibeba jina lako. Wana Al-Huda kwa ujumla pia sadaka yenu mmechangia kwa minajili ya kuweza kupatikana kiosheo, sadaka yenu mmechangia kwa ajili ya kuweza kupatikana kwa uchaka, sadaka yenu imepatikana kwa ajili ya sabuni pia, nanyi mmechangia pia. Yote kwa pamoja na mama yetu aliyetoa sadaka yake ya sanda. Tunamwomba Mungu pia atulipe sote mema duniani na mpaka siku ambapo tutaingia kaburini. Tazama video clip inayofuata, ndio safari yetu ya kutoka hapa na tunakwenda. Tumeacha majukumu makubwa sana wakati sisi tunaondoka, lakini tayari tuna wanafunzi wetu wa madrasa wanaingia kusoma na kuweza kuitafuta elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni moja katika kazi za Al-Huda. Tunao wanafunzi hapa wa madrasa ambao wako chini ya taasisi yetu, wanafunzi 215 wakiwa watoto wadogo mpaka na wakubwa. Endelea kutupa nguvu kama Al-Huda, endelea kutupa nguvu katika kazi ambazo tunazozifanya.
Saada kwa mayatima mwasaidia sana, na vyema mumesimama kwa ajili ya Rabbana. Saada kwa mayatima mwasaidia sana, na vyema mumesimama kwa ajili ya Rabbana. Rabbi wape mwisho mwema, washikamane kwa salama hadi yaumul qiyama. Rabbi wape mwisho mwema, washikamane kwa salama hadi yaumul qiyama.
TV njema Al-Huda kweli tunaipongeza, Islama ya faida sote atuongoza. TV njema Al-Huda kweli tunaipongeza, Islama ya faida sote atuongoza. Napotazama Al-Huda Napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza.
Itazame TV njema Al-Huda Burundi, moyo upate na salama, ujawe na itikadi. Itazame TV njema Al-Huda Burundi, moyo upate na salama, ujawe na itikadi.
Utajikuta mzuri. Saada kwa mayatima mwawasaidia sana, na vyema mumesimama kwa ajili ya Rabbana. Saada kwa mayatima mwawasaidia sana, na vyema mumesimama kwa ajili ya Rabbana. Rabbi wape mwisho mwema, washikamane kwa salama hadi yaumul qiyama. Rabbi wape mwisho mwema, washikamane kwa salama hadi yaumul qiyama.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.